Hassan, you have come too much.
Nataka kuongelesha SG wa chama yetu ya UDA, lazima aheshimu Wakikuyu.
Mĩario ĩno ya Hassan Omar ya kwendekithia Agĩkũyũ othe maume kũrĩa gĩcũa-inĩ o mũndũ acoke kwao Central Province nĩ mĩario ĩrehete warĩ mwarĩ na andũ aingĩ makeyũria angĩkorwo Hassan arenda Agĩkũyũ macoke Central, we mwene nĩ abatiĩ gũcoka kwao Oman. Nyandĩkĩra hau thĩinĩ wa comment section. Kĩũria gĩa kerĩ, Hassan Omar akĩaria ũũ, NCIC ĩkũ tondũ ndĩrĩ ĩraria? William Ruto nĩ aranyita mbaru mĩario ya Hassan Omar. Nĩ ũrona Hassan ta araririe mĩario ĩrĩa maragia boardroom, araremwo nĩ kũhithĩrĩra aroka kwaria na gũkũ kĩng'ang'a-inĩ. Thikĩrĩria ambunge aya kuma Central nao magĩkũmithia Hassan Omar, ũcoke ũnjĩre kĩama kĩa UDA rĩu kĩrorete gwatũkana.
Hassan, you have come too much.
Wakĩra haha. Haha wakĩra.
That is not an apology.
Never address our region again. Wewe address watu wa kwenyu. Sisi wachane na sisi, tunajua vile tunaongea.
We are not going to be apologetic for being a Kikuyu.
Uchukue kipaza sauti, sema nakayo kanene ndio Wakikuyu wakusikie.
Sisi hatukupeana application tuzaliwe hapa. Mungu alikuwa na jambo akasema sisi tuzaliwe wapi? Na tuwe wa Kikuyu.
It does not matter who you are. When you attack a community for the language they speak, we shall come for you.
Ni vibaya sana, ni vibaya sana. Munanisikiza? SG anatakikana ajue amekalia hiyo kiti ya SG wa chama ya UDA kwa sababu Wakikuyu walichagua serikali. Ni kweli ama ni uongo? Tuliamka mapema tukachagua hii serikali. Na ile kitu wanajaribu hata kutusukuma nje tutoke ndani ya serikali, hatutatoka, tunakaa ndani ya serikali.
Wewe Hassan Omar, wewe Hassan Omar, tunakujua wewe. Wewe ndio ulipeleka Uhuru Kenyatta na William Ruto katika mahakama ya jinai ya ICC. Leo unapigishwa gitaa hapo kama mbuzi, unajifanya rafiki ya Ruto. Unadhani unajua Ruto kutushinda. Si ni yeye aliwapeleka ICC? Si yeye ndio alileta watu bandia wakasema ati Uhuru na Ruto waliua watu? Alafu sasa unakuja kucheza mbele ati unasema Uhuru shamba nini? Wewe kama ulilala huku nunua shamba, wale walinunua shamba wamenunua. Omothe ndĩrenda njarie ũru mũno no reke ndige. Ndanyitwo nĩ mũgoka kũnduta. Nĩ mũgoka kũnduta. Harambee! Harambee!
Rĩu thikĩrĩria Hassan Omar ũnjĩre kana mĩario ĩno yake nĩ ĩbatiĩ kwario nĩ mũndũ mwaka-inĩ ta ũyũ wa 2026. Hassan Omar, angĩkorwo Agĩkũyũ nĩ megũcokio kwao mũndũ Central Province kũrĩa aumĩte kana kũrĩa aciarĩirwo, we Hassan nĩ abatiĩ gũcoka kĩhumo-inĩ gĩake Oman kana kũrĩa kũngĩ? Nyandĩkĩra thĩinĩ wa comments.
Lakini wale vikaragosi wa mahayati waliopita na watoto wao waliotudhulumu, kwa Waislamu waliopotea na watoto waliouliwa kiholela, nyinyi si wa kwenda State House. Wewe na wengine waliokuwa na wewe ni wa kwenda kule Shimo la Tewa kwa zile dhulma walizofanya. Kwa hivyo nataka kushukuru sana watu wa Pwani. Mimi nataka kuongelea hili kama jambo la mwisho. Rais alitupa wasia wake, na mimi Mvurya, Kingi, Mung'aro na Joho na Abdulswamad na wengine tumekubali kwamba sisi tutafanya kazi pamoja ili tuhakikishe hiyo ya election ni mingine ya 2027. Sasa ni kufanya kazi pamoja, baadaye nyinyi mtakuja amua. Lakini kwa sasa adui wetu yule hatupendi, yule ataka kuturegesha nyuma, yule fisadi, yule aliyetangulia kama rais wa jamhuri hii, yule anafadhili upinzani, yule aliweka vikaragosi, yule hakuwa na azma ya Raila, yule hakuwa na azma ya sisi kuendelea mbele, yule aliyotusaliti, Yule na watu wake tutawaweka katika kaburi la sahau ili waende huko mbele watokomee, na sisi tuweze kuhakikisha tumeendelea na William Samoei Ruto.
Hihi we woni waku nĩ ũrĩkũ? Hassan Omar nĩ ũrona tarĩ gũtũmwo aratũmĩtwo arie mĩario ta ĩyo? Nyandĩkĩra thĩinĩ wa comments.